Zipo tetesi kwamba hakukubaliwa, hakuwa anakubalika na wengi kuwa katika nafasi ile. Ni kipi ambacho basi kilitendeka baadaye wakati ambapo alishikana na Rais William Ruto? Ni nini ambacho hiki kikubwa kilitendeka?
Unajua, katika timu ya Kenya Kwanza wale wametembea na rais, tuseme hata wale wanatoka katika Mlima Kenya, wakati wa kuchagua nani atakayekuwa mgombea mwenza katika uchaguzi wa mwaka wa 2022, 90% walikataa na wakamwambia rais, tafadhali, huyu bwana tunamjua, yeye hatoshei, hana ujuzi wa kisiasa, hana nafsi mzuri ambaye na tabia na mienendo ambaye yalingana na ofisi ile ambayo unataka kumkabidhi wakati mtapata ushindi. Sisi vile tumefanya kazi naye tunaona kuwa mjumbe sawa, naibu wa rais hapana, kwa sababu kuna mambo ambayo lazima uwe unayo tayari, na kuna mambo ambayo sisi tumejifunza tukikuangalia wewe kama naibu wa rais wa Uhuru wa miaka 10, hata wakati ambapo mlikosana kuna vile ulijiendesha. Rais na naibu wake wakati huo hata walipokosana ilichukua mpaka mwaka wa karibu 2022 ndiposa sasa ukaona ni kama neno ya kujibizana bure. Wakati wowote ule akiwa naibu, yeye bado, hata wakati kila mtu Kenya mzima anajua hawa hawasalimiani tena, yeye bado anazidi tu kuzungumza na kusema heshima kwa rais, tafadhali, ameomba hili na hili, tumfanyie, tumpe heshima yake na mambo kama haya. So kuna jambo ambalo wale viongozi wakati ule wa 2022 walikuwa wameona, ambaye pengine wengi katika timu kubwa hii ya Kenya Kwanza hawakuwa wanajua, lakini wale walikuwa wanajua zaidi. Kwa hivyo si eti walimkataa, lakini ni kwa sababu walikuwa wanajua jambo fulani, na jambo hilo kweli lilikuja likajithibitisha nao wakati wameketi katika ofisini. La pili na la muhimu zaidi ni kwamba kwa sababu katika timu ile yeye alikuwa mmoja wa wale ambao wameingia baadaye, yaani kwa sababu kuna wengi, ukiangalia wengi wa wale ambao wametembea na rais kwa muda kutoka eneo hili walianza naye karibu mwaka wa 2012 13 katika ile muhula wa kwanza wa Jubilee.
Wamekuwa naye kwa muda.
Yeye ameingilia katikati pale 2017. Na kwa hali ya binadamu, mkiwa mmetembea na mtu kwa muda mrefu, kuna urafiki ambao mmekuwa nao. Yeye hakuwa anachukulia vizuri wale ambao walikuwa wanaonekana ni kama ni marafiki na rais zaidi yake, na inaweza kuwa hata si kweli, yani ni hisia tu ambayo unaona kwa nini wewe kila siku nikija State House ninakupata ama ninasikia mnazungumza na rais sana.
Ni fikra.
Akawa yani kwa lugha ya Kimombo, sijui kwa Kiswahili aitwaje, akawa na insecurity.
Kwa hofu zaidi.
Ya pili, jambo ambalo lilileta shida sana ni wakati huyu mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ameanza kuonekana kama anazunguka nchi na kukawa na tetesi kwamba rais anamuunga mkono. Kikweli hakuna rais alikuwa anaunga mkono Ndindi. Ndindi Nyoro ni kijana ambaye alikuwa anajituma kwa njia zake kulingana na hesabu zake za kisiasa. Jambo hilo lilimsumbua sana aliyekuwa naibu wa rais. Yeye alianza kuwa na madai, kaongelesha wengi, hata mimi aliniongelesha, ananiambia, oh, mwambie rais akataze huyu kijana. Lakini sasa utamwambiaje rais amkataze mtu asizunguke taifa? Hata hakuwa anaenda sana sana katika Mlima Kenya. Na hapo ndio wasiwasi wake ulianza, kisha akaanza kumshuku bosi wake.